Gozi kuanzisha mpambano huu, Ahmed Saif akihakikisha kila kitu kimeanza kwenda sawasawa ili mchezo huu uanze kuchezwa. Mwamuzi Ahmed Saif kutoka Pwani, Alikiba anakanyaga kwa mara ya kwanza kandanda. Ni mchezo wa Coastal Union dhidi ya Mbeya City, CCM Mkwakwani, Tanga. Bila shaka Watanzania wengi wanataka kuona Alikiba anafanya nini kwa shambulizi la mapema. Lyanga cheza goalkeeper Fikirini Bakari ameanza badala ya Owen Chaima.
Na Ayoub Lyanga alipaswa kufanya zaidi ya kile alichokifanya. Ilikuwa ni nafasi ya wazi zaidi, lakini shuti lake lilikosa nguvu, ameshindwa kuipatia.
Heka heka za ligi kuu. Kiba anajaribu kuingia lakini ni kona. Alijaribu kwenda, Ibrahim Dungule amekutana na Alikiba lakini akamzuia. Inawekwa kona ndani kule, weka goli zuri sana. Happy Independence Day, maadhimisho ya miaka 57 ya uhuru, linafungwa goli kubwa, goli la sherehe, goli la kuwatonesha wanaoteseka. Ayoub Lyanga, dakika 5 tu zimekatika ndani ya uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga, ta goli ambalo linakuwa ni zuri sana, iliingizwa kona nzuri, kichwa kimoja sana hiki cha kuparaza kuweka kambani.
Ukitazama kazi nzuri, kona nzuri imepigwa na Athuman Idd Chuji. Ayoub Lyanga anaonyesha kile ambacho amekuwa akionyesha msimu huu, anaruka katika eneo nzuri na kupiga mpira wa kichwa, na kwa kimo cha Fikirini Bakari hakuna ambacho angetarajia angeweza kukifanya, lakini kwa engo aliyoichagua pia imewacha walinzi pamoja na mlinda mlango wa Mbeya,
Penyeza pasi nzuri, mwamuzi anasema ni free kick, yuko chini Ali Saleh Kiba, kwambia upigwe kuelekezwa Mbeya City. Ni superstar ukiachana na kucheza kandanda hapa, ni superstar wa sawasawa Tanzania na Afrika Mashariki.
na amekuwa na tani nzuri, ukipelekea hata tani yake ya kwanza aliyotani ndani ya boksi.
Alikiba yuko pale. Alikiba piga mnazi, imekwenda juu kweli kweli, piga mguu wa kushoto.
Naweza kusema ulikuwa ni upigaji ambao kwa klabu ya Coastal Union, mchezo wake wa kwanza anaanza ndani ya ligi kuu, lakini pia ameonyesha makeke machache machache akichezewa foul, akijaribu kumiliki mpira kwa uzuri kabisa, akijaribu kupiga pasi, na kocha wake Juma Mgunda anasema kila mtu alikuwa anamuulizia na sasa ameona amekuiva na anastahili kupewa nafasi. Tunaweza tukasema Baraka huyu ndo msanii mkubwa zaidi.
Alikiba sasa anaondoka, goalkeeper ameshatoka, ametoka, amecheza goalkeeper alikimbia kwa kasi kweli kweli. Alikiba.
Kazi nzuri inafanywa ambao wachezaji wote walitoka kwenda kupanda. Alikiba akilisaka goli lake la kwanza msimu huu anaikosa nafasi kutoka kwa Fikirini Bakari ambaye anafanya kazi kubwa kusahihisha makosa ya kile ambacho kilikuwa kimefanywa na walinzi wake. Alikiba anatakiwa kuchezwa, walinzi wa Mbeya City wanatakiwa kumtazama zaidi,
Samatta anamkia Idi Selemani, Nado ana drive, ni mtu anayechanganya miguu. Nafasi nzuri sasa ile, Hangaya volley, goal kick.
pamoja na kusubiri mpira kwa muda mrefu, bado Victor Angaya kuweza kuwa na kipimo sahihi cha kuweza kumjaribu golikipa Hussein Sharif Kasilas ambaye
Anacheza vizuri kabisa, amechezewa foul Ibrahim Ame Mohamed, inatoka kadi ya njano kwa Mohamed Kapeta. Awali mwamuzi hakuwa na wazo la kumpa kadi baada ya faul dhidi ya Ibrahim Ame, alionyesha mkono wa dharau hivi, mwamuzi akatafsiri kama hamuheshimu, ana utovu, amemuonya.
Na ukitazama ilikuwa ni madhambi ya kweli, kwa sababu alimwacha mwenzie akaruka peke yake, naye akampelekea mwili kwa chini na kumwangusha.
Ni kona hii, Athman Idi Chuji weka kona ndani kule, wapoteza nafasi. Isa Bushe, Coastal Union Wagosi wa Kaya, Athman Idi Chuji jaribu kucheza kichwa kile, Alikiba takupiga diving header, ana vitu vyake Alikiba, utaweza kuona katika marejeo.
Nadhani Alikiba alikwenda, alitaka kufanya kile alichokifanya Ayoub Lyanga, lakini kichwa alichokipiga hakikuweza kuingia kwenye mpira namna ilivyopaswa kuwa, na nadhani ilikuwa ni nafasi yake adhimu kuweza kupata bao lake la kwanza, lakini mpira aliupiga haukuwa na nguvu. Na dakika 45 bora zaidi kwa Coastal Union, wao wakicheza mpira bora zaidi, wakitengeneza nafasi nyingi zaidi za kuweza kufunga, lakini pia wakiwa ndio wana uongozi wa goli moja ambalo limefungwa na Ayoub Lyanga mapema kabisa dakika ya 5, linawafanya waende mapumziko wakiwa kifua mbele. Mbeya City wana shughuli ya kufanya hapa watakaporejea.
Dakika 45 zimekamilika, Coastal Union 1 Mbeya City 0. Kipindi cha pili kinaelekea kuanza sasa hapa Mkwakwani Tanga. Coastal Union ambao ndo wenyeji wakicheza na Mbeya City, bao likiwa ni moja mpaka sasa. Nani atapata ushindi? Acha tusubiri na kuona. Bao la Ayoub Lyanga dakika ya 5 ya kipindi cha kwanza litadumu mpaka dakika zote zinakamilika, au Mbeya City watatoka nyuma na kuweka mambo sawa sawa? Tusubiri na kuona. Mbwana Andrew Simchimba, kuna mtu amelamba nyasi maridadi kabisa. Simchimba cheza goalkeeper Fikirini Bakari aliipoza ile.
Jaribu kukunjuka kwa nguvu zote na kupiga shuti la maana ambalo Fikirini Bakari aliweza kulipoza kabla ya kuushika mpira kudaka na kuanzisha shambulizi ambalo Mbeya City wameshindwa pia kulitumia.
Medson Mwakatundu, Mohamed Kapeta jaribu kuweka ndani kule katika nafasi ile. Mbeya City wanaweka bao. Victor Hangaya anachomoa goli. Ulikuwa ni mpira ambao huwezi ukaamini kile ambacho kinafanyika. Medson Mwakatundu akiingiza. Coastal Union Wagosi wakatazama goli ambalo limefungwa. Mohamed Kapeta alipiga.
Nadhani krosi ambayo ni ya viwango vya juu, unaweza ukasema Mohamed Kapeta akichagua eneo sahihi, nadhani alimchungulia na kumuona Victor Hangaya katika eneo sahihi na kupiga krosi ambayo
Nina mashaka kama Victor Hangaya amegusa huu mpira.
mpira ama Coastal Union amejifunga,
Ni own goal, ni own goal, ni own goal.
wanajifunga walinzi wa Coastal Union. Ramadhani Kapeta, kazi nzuri ambayo ameifanya, lakini
Idi Selemani Nado anamwekea Kabanda, mimina krosi kubwa kweli kweli, cheza goalkeeper Hussein Sharif ameikataa ile, manaka ngizembea tu, shakuwa balaa langoni kule. Ni kona Wanapiga vijana wa Mbeya City.
Mpira ambao ulionekana kama hauna madhara sana namna ambavyo ulivyopigwa, ni kama ulikuwa umepoteza uelekeo, lakini ulikuwa unakwenda kuchungulia lango lile. Hussein Sharif,
Mabadiliko,
Athman Idd Chuji naona anakwenda nje,
anaingia Hassan Mwangayamba Hassan chukua nafasi ya Chuji, inawekwa kona, cheza golikipa Hussein Sharif.
kile ambacho alikuwa anakifanya tangu akiwa Mtibwa Sugar kabla ya kujiunga na Mbeya City na hata wakati akicheza kwenye kikosi hiki cha Mbeya City, maana akionekana kuwa msumbufu miongoni mwa wachezaji wanaofanya vizuri kwenye safu ya ushambuliaji ya Mbeya City, akifunga magoli 4 mpaka hivi sasa, lakini anatengeneza nafasi.
Mohamed Kapeta alifyatua mshale mmoja wa hatari. Abdallah Waziri weka cross kule, Kiba! Alikiba amefanya jaribio zuri sana. Fikirini Bakari amemnyima nafasi ya kuweka goli kambani, vinginevyo alikuwa amemalizia vizuri, ama kwa maana aliunganisha vizuri sana. Tazama hii,
Kazi nzuri ya Alikiba, alikaa kwenye eneo sahihi katikati ya walinzi wawili wa Mbeya City, lakini pia aliweza kuusoma,
anapumzishwa Alikiba, amecheza dakika 64, anaingia Deo Anton. Ni hongera kwake, amejitahidi sana kucheza kwa dakika hizi alizokaa uwanjani akifanya majaribio kadhaa, hasa hili la mwisho ambalo golikipa Fikirini Bakari amemnyima, vinginevyo ingekuwa ni nafasi kwake kukaa kwenye front page ya magazeti.
na naweza nikasema Alikiba amekuwa na dakika 64 bora sana, akijaribu kutengeneza nafasi, lakini akijaribu pia kushuti, na tumemwona pia akiruka akijaribu kupiga mipira ya vichwa. Bahati mbaya katika siku hii ya kusherehekea uhuru wa Tanganyika hajaweza kupata bao, lakini shughuli yake imeonekana.
Wakati huo Ramadhan akiwa na wasaidizi wake, jaribio zuri sana, ameshaingia Ayoub Lyanga. Mwamuzi anasemaje? Hakuna foul, kwambia mpira uchezwe.
Ukitazama ujanja ule aliuchukua mpira kwa kichwa na alikuwa tuliwa, nadhani ilipaswa kuwa penalty, maana mpira alishautanguliza mbele na mguu ule ulikwenda moja kwa moja kwenye miguu ya Ayoub Lyanga. Mara nyingi wamejikuta wakiruhusu magoli, wakiruhusu kufungwa, wakiwa wamefungwa mara 17 pamoja, mara 16 pamoja. Maana mechi moja aliyokosekana alicheza Ramadhani Malima, naye aliingia baadaye. Hii ni mpira ule ambao baada tu ya kufungwa bao lile Coastal Union, shambulizi jingine aliushika mpira ule. Ile ilikuwa ni mpira ni mchezo wa kiungwana unaweza ukasema.
Mwamuzi geuza na kibao na huku sasa, namna hiyo bwana.
Victor Ngaya
Victor Hangaya,
ambaye amepata majeruhi akarejea uwanjani, sasa anaambiwa akapumzike dakika moja kabla ya mchezo kumalizika, na nafasi yake anaingia jezi nambari 17.
Victor Hangaya amekuwa anatoka taratibu kweli kweli. Victor Hangaya nafasi yake ikiwa imechukuliwa na Godfrey Mula. Godfrey Mula cheza Fikirini Bakari. Acha tuone kama Mbeya City, dakika 90 zimemalizika, alama 1-1 kwa kila timu. Hivyo Mbeya City na Coastal Union kwa pamoja wanafikisha alama 23 na msimamo unabaki kama ulivyokuwa. Azam FC nafasi ya kwanza alama 39, nafasi ya pili Yanga alama 38, nafasi ya tatu Simba 27, Mtibwa Sugar nafasi ya 4 na alama 23 sawa na Mbeya City katika nafasi ya tano na Coastal Union katika nafasi ya sita. Tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa, Mtibwa Sugar wakiwa na wastani mzuri zaidi kuliko timu ya Mbeya City na Coastal Union. Makocha Juma Mgunda na Ramadhani Swanzuruimo wanapongezana, hali kadhalika wachezaji wa timu zote mbili. Ni fair play baada ya kutoka sare ya bao 1-1. Stori kubwa leo ni Alikiba kucheza kwa dakika 65 kwa kiwango kizuri kabisa. Bila shaka ni mwanzo mzuri kwake wa kucheza ligi kuu soka Tanzania Bara. Imekuwa ni mechi nzuri. Mimi ni Baraka Mpenja kwa niaba ya mwenzangu Gift Macha. Coastal Union 1 Mbeya City 1. Kwa heri.
Mtanange wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara TPL umemalizika kwenye uwanja wa CCM Mkwakwani hapa mkoani Tanga, matokeo yakiwa ni sare ya goli 1-1, Coastal Union wakipata bao la mapema la Ayoub Lyanga, lakini pia bao la kujifunga la Bakari Mwamnyeto linasababisha matokeo yamalizike kwa sare ya 1-1. Kila timu inakusanya alama moja na kufikisha alama 23 katika nafasi ya tano na ya sita. Mbeya City wakiwa kwenye nafasi ya tano na Coastal Union wakiwa kwenye nafasi ya sita. Moja ya gumzo kubwa kwenye mchezo wa leo ni kuanza kwa mshambuliaji wa Coastal Union, lakini pia mwanamuziki mashuhuri Afrika Mashariki na Kati, Ally Kiba, ambaye amecheza kwa dakika 64, na niko naye hapa nikianza mahojiano na wachezaji wa timu zote mbili. Niko na Alikiba. Kwanza nikupongeze kwa kuanza kwenye mchezo wa kwanza, lakini pia unauzungumziaje kuanza kwa mara yako ya kwanza licha ya kwamba ulipata nafasi dakika za mwisho kwenye baadhi ya michezo ya ligi kuu hapo mwanzoni?
Ni mara ya kwanza kwangu, unajua eh? Kwa hivyo ni challenge ambayo nilikuwa nimeipata, yule uzoefu wa ligi sina. Kwa hivyo kilichokuwa kinatokea hapo ilikuwa ni hofu kidogo, lakini baada ya pasi mbili tatu nakuwa nazoea. Ni kawaida. Kwa hiyo ni changamoto ambayo sio sana, kidogo tu. Ilikuwa ni uzito kidogo, lakini nilipoingia kama dakika 5 hivi kawa nimezoea.
Umetengeneza nafasi ambayo imekwenda kuzaa kona iliyozaa goli, lakini pia umeonyesha kiwango ambacho wengi walikuwa labda hawakutarajia. Labda tuseme mwanzo wa ligi mpaka hivi sasa ikiwa mzunguko wa 15 kwa timu yako, ni kazi gani ambayo umekuwa ukiifanya kwa maana ya mazoezi hadi kuweza kuwa kwenye kiwango ambacho tumekiona hii leo?
Nimekuwa nikipata time ya kujiunga na team napokuwa napata nafasi. So mimi ni mwanamuziki, at the same time nacheza mpira. Ni kuzingatia tu, kuzingatia mafunzo ambayo napata kwa mwalimu na kuipata ile chemistry na wachezaji wenzangu ni kitu cha msingi. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nilitakiwa nifanye from the beginning. Kwa hiyo imenisaidia naona. Yeah.
Watu wengi, mashabiki wengi wanatamani kuona ukifunga bao lako la kwanza ndani ya TPL. Unawaambia nini baada ya kuanza kupata fursa ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza hii leo?
Natamani hata hii leo ningeweza kuscore, lakini mpira una maana yake. Mpira unadunda, mpira unabadilika, mpira hautabiriki. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea muda wote. Labda next time. Lakini natamani sana, ningefurahi sana.
Moja ya gumzo kubwa imekuwa ni wewe kuingia na usafiri wako wa binafsi kwenye mchezo huu. Tuseme unaongeza vionjo ndani ya kikosi?
Hapana, hapana, mimi sikai kambini na wachezaji wenzangu huwa wanatokea kambini, mimi nakaa kwenye nyumba yangu huku. Kwa hiyo nikija straight hivi na tunakutana hapa pamoja. Yeah. Hiyo ndio.
Okay, hongera sana.
Asante sana.
Huyo ni mshambuliaji wa Coastal Union, lakini mwanamuziki mashuhuri Tanzania lakini na Afrika Mashariki kwa ujumla, Alikiba akizungumzia mchezo wake wa kwanza. Niko na kinara wa mabao wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, mshambuliaji wa Mbeya City Eliud Ambokile. Yeye leo amecheza kwa dakika zote 90. Sare ya bao 1-1 kwenye mchezo wa leo, mlistahili kuipata?
Kwanza cha kwanza nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo wetu salama. Pia niwashukuru wachezaji wangu kwa kupambana.
Kwa maana haikuwa rahisi, kama unavyoona mechi ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata hiyo pointi moja, na ni faida sana kwetu sisi, kwa maana ni kuliko kufungwa, lakini ndo kama hivyo unavyoona kupata pointi moja inatusaidia kusogea mbele kidogo.
Mmekuwa mkifanya vizuri hasa kwenye michezo ambayo watu wengi labda hawatarajii. Upinzani ambao mmeupata kutoka kwa Coastal Union kwa leo unauzungumziaje?
Upinzani ni mkubwa, lakini ukiangalia lazima niwapongeze kwa kazi walioifanya mpaka hapo. Ndo kama umeona tumeshinda DI Mastreka, tumeshindwa kupata hata goli wewe. Imetokea mpaka wamejifunga wamepata goli. Kwa hiyo niwapongeze kwa kazi walioonyesha, pia wenyewe tulikuwa makini, lakini ndio hivyo kidogo nafasi tulizopata tumeshindwa kupata goli, lakini ndio hicho, kumshukuru Mwenyezi Mungu ndio hicho basi.
Watu wengi walitamani kuona unafunga bao lako la 10 msimu huu. Tuseme kwamba wewe kuwepo juu kwenye orodha ya wafungaji kunakupa pressure yoyote ama changamoto gani inakupa wakati huu TPL ikiendelea?
Changamoto inakuwepo, ukiangalia kama saizi hapa sijafunga, labda itatokea mwenzangu ambaye ananifuata nyuma atapokuwa amefunga, lazima iwe changamoto kwangu mimi, lazima iniumize, lakini na jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho alichonipa, namshukuru zaidi.
Asante sana na hongera.
Amina.
Huyo ni Eliud Ambokile, kinara mabao wa TPL, yeye akitoka kuelezea kile ambacho amekutana nacho kwenye mchezo wa leo. Lakini pia niko na makocha wa timu zote mbili, nikianza na kocha mgeni Ramadhani Nswanzurimo, kocha wa Mbeya City. Kocha, sare ya goli 1-1, mlistahili au mlistahili kupata zaidi ya hiki ambacho mmekipata?
No, tumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, anatoa na anachukua ni Mwenyezi Mungu, na hongera kwa timu ya Coastal Union. Ukiangalia kwa upinzani ulikuwa uwanjani, hautasema kama ni timu imepanda daraja. Walikuwa wamecheza kwa mipango, wamecheza kwa mifumo. Hongera kwa mwalimu wao na hongera kwangu kwa kuwa niliona mwalimu anapanga nini, tulikuwa tunapangua. Yaani nakutana kama huyu mchezo ulichezewa kwenye benchi more than uwanjani. Wachezaji wangetusikia vizuri, wakafuata tuliwafahamisha vizuri, nategemea kama timu moja ingelose, lakini ilikuwa game of coaches, ilikuwa tactical approach, technical approach as coaches. Tulikuwa sisi wote akipanga tunapangua, tukipanga anapangua. So hongera kwao, na wakiendelea hivi nategemea kama wanaweza kuwa tishio kubwa kwa miaka yenye iko mbele.
Fikirini Bakari, ukimpa mchezo wake wa kwanza wa TPL, kiwango chake unakizungumziaje?
No, siwezi nikanalize mchezaji mmoja, tulicheza kama team na yeye alikuwa part kama ya team, so alicheza part yake. Ukiangalia wachezaji wengi walimzuilia, walikuwa kwenye defense wengi, so nategemea kama tunaweza tukaendelea. Tumekosa wachezaji wengi sana, wengi sana, lakini ubovu wetu mkubwa ulikuwa ball watching. Angalia sagisi ile goli tulifungwa la kona, unmarked person in the box, free header. Nategemea kama tutalifanyia kazi na tuangalie kama huko mbele tutakwendaje.
Asante sana na nikupongeze.
Asante, pongezi na mpongeza mwalimu wa Coastal Union, aendelee na kazi nzuri. Naona iko na vijana wadogo wadogo, nategemea kama wako na future nzuri.
Asante sana. Huyo ni kocha wa Mbeya City Ramadhani Nswanzurimo akielezea kile ambacho wamekifanya kwenye mchezo huu wa leo. Lakini hapa nipo na kocha wa Coastal Union Juma Mgunda. Mnaendeleza rekodi ya kutopoteza mchezo kwenye uwanja wenu wa nyumbani. Licha ya kuongoza kwa goli moja, mmemaliza mchezo huu kwa matokeo ya sare. Mlistahili kupata hiki mlichokipata ama mlistahili zaidi?
Leo kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo lolote unachokipata usiposhukuru kwa kidogo, hata usiposhukuru kwa kidogo, hata ukipata kikubwa hutashukuru. Lakini kubwa niseme ni kwamba tumecheza na timu ambayo iko vizuri, inacheza kwa kufundishwa, ni timu ambayo unaona kabisa ina mipango, lakini mwisho wa yote na sisi tulikuja kwa mipango. Na kama alivyosema mapema, tulikuwa tunawaheshimu Mbeya City kutokana na uwezo wao wanaocheza. Ni timu ambayo iko vizuri, inacheza kitimu, ina vijana wadogo kama timu yangu ilivyo. Kwa hiyo uliona kwamba ni damu changa zilikuwa zinashindana. Na kama alivyosema mwalimu, ufundi ndio ulikuwa umetawala sana. Benches tulikuwa tunaangalia wao, walikuwa tunaangalia makosa yao, tunatumia makosa yao, wakiangalia makosa yetu wanatumia. Lakini the end of the day game ilikuwa ni nzuri. Vijana wanaonyesha kwamba sasa kuna mabadiliko na kila siku tunavyokwenda wanazidi kupata ile confidence ya kucheza. Kwa hiyo na imani kabisa mechi zijazo tutafanya vizuri zaidi.
Kabla ya mchezo tulimzungumzia hapa Alikiba ambaye umempa nafasi kwa mara ya kwanza. Dakika 64 ambazo amecheza unazizungumzia vipi?
Siku zote nilikuwa nazungumza, nilimsajili Ali kwa uwezo wake wa kucheza, sio wa kuimba. Sasa leo ameprove kwamba Ali anaweza. Na naamini kabisa akiendelea hivi baada ya muda atakuwa tegemeo kubwa sana katika timu yangu. Ni mchezaji mzuri, mchezaji mwenye kipaji, ana uwezo mzuri sana kutokana na position anayocheza. Naamini kabisa siku za usoni atakuwa mzuri zaidi.
Asante na nikupongeze kocha.
Nakushukuru sana, asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.